Haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa mwimbaji wetu, ameimba vizuri kabisa. Haleluya. Kama ndio unafungulia kipindi chetu, tuko hewani, tuko hewani, kipindi cha Tumaini kinacholeta kwenu na kanisa la Jesus Power Miracle Center eneo la Sotetini. Basi usisahau kumwalika mwenzako, mkaribishe mwenzako, mwambie tuko hewani. Usisahau kushare na kucomment ili tuweze kuelewa kama tuko pamoja. Basi bila kupoteza wakati, nichukue nafasi hii niweze kunyenyekea kabisa, nimlete mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Jennifer Cormack kutoka Jesus Power. Karibu mtumishi wa Mungu.
How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hakika Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova El Shaddai, jina lako Bwana lina nguvu. Wewe ni Mungu uliyejaa uweza na mamlaka. Bwana, pokea sifa na utukufu, kwa maana hatuna mwingine zaidi yako. Nasi Baba tunakaribisha uwepo wako mahali hapa. Sema na kila mmoja anayesikia sauti mahali popote alipo duniani. Mguse Bwana, mfungue, mponye mahali ambapo anahitaji kutiwa nguvu na kutiwa moyo. Basi Roho Mtakatifu ukawe faraja, because you are the beautiful and wonderful counselor. Ukawe counselor Bwana kwa aliyeko mbali na aliyeko karibu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus. Haleluya. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa maana ni siku nyingine inayopendeza mbele za Bwana na tumeweza kupata kibali tuweze kushirikiana tena neno katika kipindi hichi kizuri cha Tumaini. Huwa ninapenda kusema kwamba kila mtu anahitaji kutiwa moyo, kila mmoja anahitaji kushikwa mkono, kila mmoja anahitaji kuambiwa kwamba anaweza, kwa maana hata yule ambaye anaweza Asipopata mtu wa kuweza kumsukuma na kumwambia kwamba anaweza, anaweza akafika mahala akachoka na kukata tamaa. Lakini mwanadamu aliumbiwa kushinda, na kwa sababu mwanadamu aliumbiwa kushinda, anahitaji tu kutiwa moyo. Na ndio maana hata Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, Biblia inasema kwamba he is a wonderful counselor, ni mshauri wa ajabu, na kazi yake ni kukutia nguvu na kukutia moyo na kukuambia kwamba unaweza. Haleluya! Kwa hiyo wewe ambaye unaniangalia mahali popote uliko, ni kipindi kingine cha tumaini, ni kipindi ambacho nipo kwa ajili ya kukuambia kwamba unaweza, ni kipindi ambacho niko kwa ajili ya kukuambia kwamba Yesu Kristo yuko hai, alikufa na akafufuka, na kwa sababu amefufuka, na vitu vyako vilivyokufa vitafufuka, familia yako iliyokufa itafufuka, ndoa yako iliyokufa itafufuka, kazi yako, biashara yako iliyokufa itafufuka. Ndiyo maana tuko mahali hapa jioni ya leo, kwa maana kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Haleluya! Pige Bwana Yesu makofi. Amen. Niko kwenye somo linalosema kwamba hakuna atakayesimama mbele yako. Haleluya. Biblia inatuhakikishia kwamba hakuna atakayesimama mbele zetu siku zote za maisha yetu. Anasema kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa na Joshua, ndivyo atakavyokuwa na wewe. Hakuna yoyote, hakuna chochote, hakuna lolote litakaloweza kusimama mbele yako. Ni rahisi, na kuna lugha ambayo mara nyingi inazungumzwa na wapendwa kwamba nimepigwa. Haleluya, kwamba amepigwa na nguvu za giza, amepigwa, amevamiwa. Lakini Biblia inaniambia kwamba tumepewa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitakachotudhuru. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kupigwa utapigwa. Yeremia aliulizwa unaona nini? Akasema ninaona ufito wa mlozi. Akaambiwa umeona vema, utapigwa sana. Unapoona mapigo, unapoona shambulio, unapoona kuonewa, unapoona kukandamizwa, ina maana wewe siku zote utakuwa ni mtu wa kuonewa, ni mtu wa kukandamizwa, ni mtu wa kukanyagwa. Haleluya. Lakini hata Mungu anasema, hata Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo, anasema nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakanyagwa, haleluya, na kutupwa nje. Ili mradi wewe ni chumvi, hakuna yoyote, hakuna mtu yoyote, hakuna kitu chochote kinachoweza kukukandamiza wala kukukanyaga wala kukuonea, kwa maana wewe una nguvu kuliko falme na mamlaka. Wewe una nguvu kuliko viti vya enzi. Wewe una nguvu kuliko ufalme na usultani. Haleluya. Ina maana mamlaka hayo Mungu anasema ameyaweka ndani yako. Anasema nimeweka mamlaka ndani yako, mamlaka ya kukanyaga nyoka, mamlaka ya kukanyaga nge, mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitakachotudhuru. Tatizo tulilokuwa nalo ni kwamba hatujui yale mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17, Paulo anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ina maana Paulo kitu alichokiona ambacho aliona hiki ndio ombi ambalo mimi ninaweza nikaingia nalo mbele za Bwana. Ninaweza nikafunga nikaomba kwa ajili ya kanisa, kanisa lililopo na kanisa litakalokuja baada ya mimi kuondoka. Anasema e Mungu, ninachoomba kwa ajili ya kanisa ni macho yao yakatiwe nuru, wakafahamu ule utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu, ukaachilie hekima ndani yao, hekima na ufunuo katika kukujua wewe. Haleluya. Hayo ndio yalikuwa ni maombi ya Paulo, kwa maana Paulo alikuwa anajua kwamba wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana. Paulo alikuwa anajua kwamba hawa watu wakiwa na ufunuo na hekima katika kumjua Mungu, ina maana lile neno lililozungumzwa na Mungu kwa Joshua lazima litatimia, kwamba hakuna atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Lakini kama haujajijua kwamba wewe ni nani, haujajua mamlaka uliyoko ndani yako, ndio pale sasa Biblia inasema kwamba mtakaa katika kusanyiko la watu. Unaweza ukawa unaenda kanisani kila siku, inaweza ukawa unasikia unasikiliza mahubiri kila siku, lakini mpaka utakapopata ufunuo wa kwako, haleluya, ufunuo wa kwako wa wewe kujua kwamba wewe ni Yake inakaa kwa wakili. Lakini mtoto yule anapokuwa na kutambua kwamba hivi ni vitu vyangu, huu ni urithi wangu, ina maana yule mtoto atadai mali yake, na atakapodai ina maana atapewa ile haki aliyokuwa nayo. Haleluya. Na Mungu Yesu Kristo ndiye aliyotoa mfano, akasema ili mradi kwamba wewe bado ni mtoto, ina maana mali yako bado itakaa kwa wakili. Lakini unapofika mahala pa kuweza kujijua kwamba wewe ni nani, pa kujitambua kwamba wewe ni nani, kwamba Yesu Kristo Mungu Baba amezungumza na Joshua, na kama amezungumza na Joshua, ina maana iliandikwa ili na sisi tusimame kama Joshua, kwamba hakuna atakayesimama mbele zetu siku zote ya maisha yetu. Lakini akaweka kanuni kwamba neno hili la Torati ukalitafakari usiku na mchana. Haleluya. Kwa maana nguvu iliyoko ndani, ile nguvu ambayo inatenda kazi, ile nguvu ambayo inaweza kuzuia kile kinachopaswa kuzuiliwa, ni nguvu ambayo iko ndani ya Torati au iko ndani ya neno la Bwana. Na ndio maana akasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alitoka kwa Bwana, naye neno akavaa mwili akatembea katikati yetu. Ina maana lile neno ndio nguvu ambayo iko ndani yetu, ndio nguvu ambayo inatenda kazi, ndio nguvu ambayo inatuwezesha sisi kuvuka katika majaribu mbalimbali ambayo tuko nayo. Haleluya. Hasa hapo Paulo anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Haya ndio maombi ambayo Paulo aliomba, na alipofika mahali akaona watu wamechoka, wamezimia mioyo, akasema ninawaonea utungu mara ya pili. Ina maana hata wale ambao walikuwa wamesimama wakafika mahala wakadhoofika, wakafika mahala wakawa wanyonge, anasema nikawaonea utungu tena kwa mara nyingine. Haleluya. Ina maana kuna wakati unaweza ukawa unaenda vizuri, ni mbio tunazozikimbia. Paulo anasema kwamba nimepigana vita, mbio nimeimaliza, nimeishinda imani. Ina maana kwamba kuna imani, lakini imani hiyo ni mbio ambazo unatakiwa uzikimbie ili uweze kushinda katika hizo mbio, uweze kusimama. Na ndio maana nakwambia kwamba utakaposimama utakuwa imara, utakaposimama na kupigana mpaka mwisho. Sasa kile kinachopiganiwa ni imani, kwamba imani inasema nini juu ya mapito unayoyapitia. Haleluya. Biblia inasema hakuna jaribu lililokuwa kubwa kuliko uwezo uliokuwa nao. Ina maana lile jaribu lililokuja kwako, ukiliangalia kwa uhakika unajua kwamba unaliweza. Kuna jaribu ambalo mtu anakuambia kwamba ninapita katika mapito fulani, ninapita katika jaribu fulani. Haleluya. Wewe ukiliangalia unajua kabisa kwamba ndani mimi siliwezi. Haleluya. Na Mungu anajua kwa sababu hauliwezi, hawezi kukupitishia jaribu usiloliweza. Haleluya. Kuna watu wanapita kwenye mapito magumu. Kuna watu ambao wanapita katika mambo mazito ambayo kwa jinsi ya kibinadamu ukiyasikia, hata kama wewe ni mchungaji, lakini unasema kwa kweli mimi hili sitaliweza. Haleluya. Kuna mama mmoja alikuwa ananihadithia, miaka imepita sasa mingi kama 10. Haleluya. Akaniambia mume wake alikuwa anakuja na mwanamke mwingine ambaye ni rafiki yake. Anakuja naye na wanaingia mpaka chumbani kwake. Alafu anamwambia kaa kwenye kochi uangalie. Haleluya. Unajua unaposikiliza ndani yako unajua kwamba hili siliwezi, na ndio maana Mungu hawezi kukupitishia. Haleluya. Yaani unajua kabisa kwamba mimi hili sifanyi nini? Siliwezi. Hata Mungu aliruhusu hilo kwa yule mama kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulibeba. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea, na hakuna jaribu lililokuwa kubwa kuliko uwezo uliokuwa nao. Hilo ambalo uko nalo, haleluya, ni kwamba haujajua tumaini lililoko ndani ya Kristo Yesu. Haujajua urithi ulioko katika hekima ya ufahamu ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Kwa habari ya hicho unachokipitia, ukijua kwamba Bwana anasema nini, ina maana utalishinda hilo jaribu hata kama kwa machozi, lakini unajua kwamba mwisho wa hii safari kuna ushindi uko ndani yake. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi shetani anatumia ule udhaifu tulio nao, hofu na mashaka. Haleluya. Kwamba sasa itakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje? Haleluya. Maisha yangu yatakuwaje? Hata watu ambao tunaona wanajiua katika nchi za wenzetu. Haleluya. India watu wamekuwa wakijiua kwa sababu ya kukosa ajira wengi. Hasa watu wanaojiua wamekuwa wengi mpaka Inashtusha taifa kwa sababu sasa wanataka kuwa wengi kuliko hata wale wanaokufa na ugonjwa. Haleluya. Lakini kinachosababisha ni nini? Ni tumaini. Hawana kitu kinachoitwa tumaini. Hawajui kesho itakuwaje, hawajui watakula nini, hawajui watalipa kodi na kitu gani. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia kwamba tumaini huwa halitayarishi. Haleluya. Anasema mti unapokatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena, kwa sababu hii ni harufu tu ya maji, yaani sio maji, yaani ile harufu ya maji tu itakapopita, anasema mti huo utachipuka tena. Na ndivyo ilivyokuwa kwa kanisa la Kristo leo, kwamba pamoja na majaribu yaliyokuwepo mbele yako, lakini Mungu anasema hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna kitakachosimama mbele yako pale utakapoamua na wewe kusimama. Kwa maana ili Mungu atende, lazima wewe utoke ili mtende kwa pamoja, kwa maana Mungu hana uwezo wa kufanya chochote pasipo kutumia mwili. Haleluya, haleluya, amina. Mungu wetu ni mwema. Turudi kwenye ule mstari wetu, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 17 mpaka 24. Anasema, nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika milki yao? Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alipomfanya Farao na Misri yote. Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakapowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaowaogopa. Tena Bwana Mungu wako atampelekea mavu kati yao, hata hao watakaosalia, hao wajifichao waangamie mbele zako. Usiingiwe na kichwa kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka mashaka makuu, hata waishe kuangamizwa, na wafalme wao atakutilia mkononi mwako. Nawe utalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu. Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuangamiza. Haleluya. Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa ninakiangalia kwenye hiyo mistari. Anasema hata utakapokwisha kuiangamiza. Anasema Bwana atayaondoa, lakini anasema ni wewe ndio utakayeangamiza. Kumbuka Mungu anazungumza na mtu anaitwa Yeremia. Anamwambia Yeremia, nalikuweka ili kuvunja, kung'oa, kubomoa na kuharibu, ili kujenga na kupanda. Haleluya. Nguvu ya Mungu tunajua ndio inayotenda kazi. Kwa maana Biblia inasema pasipo yeye hatuwezi kufanya kitu chochote. Ina maana kwamba sisi tunasimama, haleluya. Lakini tunaposimama katika kuondoa kile kilichosimama mbele yetu, kile kizuizi kinachotuzuia tusiweze kufika mahali tunapotakiwa kufika, tusiweze kwenda mahali tunapotakiwa kwenda, watoto wetu wasiweze kufika wanapotakiwa kufika, iwe ni kielimu, iwe ni kikazi, iwe ni kibiashara. Mungu anasema kwamba wewe ndio utakayeangamiza. Anasema mimi nitayaondoa yale mataifa, lakini anakuambia kwamba wewe ndio utakayeangamiza. Anasema hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuangamiza. Kwa hiyo kuna sehemu ya Mungu, lakini pia kuna sehemu ya kwako. Haleluya. Mungu anasimama akutie nguvu. Mungu anasimama ili akulinde unapoingia katika hivyo vita ambavyo unapigana navyo, iwe ni vita na mizimu ya familia, iwe ni vita na watu ambao wameamua kwenda kinyume na wewe katika njia za uganga au katika njia za uchawi. Biblia inasema hatupigani vita kwa jinsi ya kidunia. Haleluya. Vita vyetu si vya kidunia. Ndivyo Mungu anavyotuambia katika ile kitabu cha Waefeso. Hasa kama vita vyetu si vya kidunia, hatupigani vita vya kidunia, ina maana kuna nguvu katika ulimwengu wa roho, nguvu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama ndio inayopigana nasi. Haleluya. Na hata na sisi tunapopigana nayo, wakati mwingine tunakuwa tuione, tunahisi kwamba kuna nguvu ambayo inashindana na sisi, nasi tunasimama kwa ajili ya kupigana nayo. Sasa Mungu anasema kwamba mimi siwaachi nyinyi kama yatima, bali ninawapa msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu sasa Paulo anazungumza, anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Ina maana ile nguvu iliyoko ndani ndio hiyo Simama nayo kwa ajili ya kupambana na zile falme na mamlaka, yale ile mizimu, haleluya, wale wachawi ambao wamesimama kwa ajili ya kuvuruga hatima, kwa ajili ya kuvuruga maisha, kwa ajili ya kuiba nyota, kwa ajili ya kufanya vitu vyovyote viovu, kusudio lolote walilolikusudia. Ile nguvu ni kwamba ni wewe unasimama unaangamiza, na pale unapoangamiza ndio pale Mungu anasema kwamba mimi nitayaondoa. Wewe achilia hiyo nguvu. Unapoiachilia hiyo nguvu, ile nguvu inatoka ndani, na Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuondoa hayo mataifa, iwe ni mataifa hayo yana jina ya tatizo lolote au jaribu lolote unalolipitia wewe katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mzuri. Anatuambia katika ile Joshua 1:5-9 anasema hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Sitasoma yote, nitasoma kama kapengele kamoja alafu utaendelea nyumbani, kwa sababu inaunganishia na hiyo Torati 7. Anasema hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Haleluya. Sasa hapa juu katika Torati Mungu azungumzi na Musa, azungumzi na Joshua, bali hapa kwenye Torati anazungumza na Musa. Haleluya. Anamwambia hapana atakayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuangamiza. Haleluya. Lakini hapa chini kwenye Joshua, ile sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6, sasa hapa anazungumza na Joshua, lakini maneno anayozungumza na Joshua ni maneno yale yale ambayo alikuwa amezungumza na Musa. Alimwambia Musa, hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Amerudi sasa katika kitabu kile cha Joshua. Mungu anazungumza na Joshua, anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Hakuna atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Ina maana ni lugha ya Mungu. Haleluya. Kwa maana tunamwona Mungu hajaizungumza mara moja, bali Mungu amezungumza maneno haya hata kwenye Nehemia ile 4:14. Tunamwona bado Mungu anazungumza maneno yale yale. Kwa maneno mengine, Mungu anazungumza na kanisa, Mungu anazungumza na mwili wa Kristo kwamba mtakaposimama, haleluya, hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anachokitaka Mungu ufanye, ndio pale Daudi anasema katika ile Zaburi ya 60, inuka na uangaze, maana nuru yako imekuzukia. Ina maana ile nuru tayari imenyanyuka, lakini ni wewe unapaswa sasa unyanyuke ili uweze kutembea katika ile nuru, kwa maana ile nuru ndio taa ya miguu itakayokuongoza wewe katika hivyo vita na mpaka katika ushindi wa vita hivyo. Haleluya, haleluya. Yeremia 15 mstari wa 19 na 21, karibu na kwenda kumaliza. Anasema kwa sababu hiyo, Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka 21, anasema kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Haleluya. Unajua ni neno lile lile limegeuzwa kidogo. Mungu sasa anazungumza na mtu anaitwa Yeremia. Anamwambia Yeremia, haleluya, simama, simama ukapambane, simama kwa sababu nina jambo ninalokwenda kulifanya, lakini ninataka wewe unirudie. Ondoa mashaka, kwa maana mashaka ni sawa na mawimbi ya bahari. Na Mungu anasema mwenye mashaka hapendezwi naye. Anasema rudi kwangu, na utakaporudi kwangu kuna jambo ninalokwenda kulifanya. Ukatoe kile kitu ambacho kile kitu cha thamani katika kilichokuwa kibovu, na utakapofanya hivyo wewe ndo utakuwa ni sauti yangu. Haleluya. Unajua wakati nilikuwa nasoma mstari nilikuwa ninaushangaa. Nilizungumza kidogo katika kile kipindi cha Jumanne. Nikasema kwamba Mungu anamwambia Yeremia, Mungu anamwambia Joshua, anamwambia neno hili la Torati ukalitafakari usiku na mchana, ukuenda kuyatenda yote ni kuamriwa leo. Ina maana kuna Kinaonekana kama ni kigumu, lakini ni kitu ambacho kinaachilia laana katika maisha ya mwanadamu. Sasa tumwangalie Yeremia ili aweze kusimama na awe sauti ya Mungu kwa watu. Mungu anamwambia nini? Anamwambia, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokuregeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Kila mtu, hata kama unajua au haujui, hakuna mtu asiyekuwa na adui. Unaweza ukawa ukasema mimi sina adui, unajidanganya. Kwa sababu kuna mtu ambaye wala sio lazima umkosee, akikuangalia tu sura yako inamkera, akikuangalia tu unapotembea kuna mkera, akikuangalia tu Unaongea cha kwako. Haleluya. Katika kile kitabu cha Mithali, Mithali 8:20 anasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Haleluya. Sio tu niwarithishe mali, lakini tena nipate kuzijaza hazina zao. Haleluya. Ukiangalia ukirudi nyuma kwenye ule mstari wa 17 anasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Haleluya. Tunatamani tuweze kuzipata haki zetu, lakini haki, Mungu anasema kwenye ile njia ya hukumu ndipo hapo ambapo haki utaweza kuipata. Haleluya. Pale unapofika mahali uko njia panda, pale unapofika mahali unaona kwamba huwezi kuelekea, kwa maana tayari amekwisha kukuahidi kwamba hakuna atakayesimama mbele yako, lakini ili huyu aliyesimama mbele yako aweze kuondoka, hataondoka tu kwa wewe kuvunja, kung'oa, kuharibu na kuteketeza, bali ataondoka kwa neno la Kristo kuwa limetembea mbele yako kama moto ulao. Kwa maana Biblia inasema neno la Kristo ni upanga ukatao kuwili. Ili lile neno liweze kutenda kazi, ina maana kuna mahali tunatakiwa turudi. Na hiyo inaenda katika maeneo yote. Inaenda katika maeneo ya ngazi ya familia, inaenda katika maeneo ya ngazi ya kazi na biashara. Haleluya. Na ndio maana siku zote kuna kurudi. Haleluya. Anasema kwamba mimi kwenye ile Hosea 6 anasema mimi ndio ninayevunja, njooni mnirudie Bwana, njooni mumrudieni Bwana, kwa maana mimi ndio ninayevunja na mimi ndio ninayeua. Haleluya. Lakini utakaponirudia, siku ya pili nitakuinua, siku ya pili nitakufufua, na siku ya tatu nitakuinua na kuketisha palipokuwa na juu. Ina maana Mungu anachokitaka kwako, haijalishi kwamba umeanguka umbali wa kiasi gani, lakini anataka ufike mahala uweze kugeuka na kuweza kurudi na kuanza upya na Bwana, kwa maana yeye rehema zake ni mpya kila siku itwapo leo. Ni kwamba kuna mahali tunamsababisha ashindwe kufanya, kwa maana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Tunapokuwa nje ya neno, ina maana tumemfunga Mungu mikono, hawezi kutenda. Unapomwambia Mungu nibariki, anasema ni kweli, ninataka nikubariki, lakini mimi kukubariki ninatembea katika hizo njia za wenye haki. Haki bado hujasimama nayo, kuna kitu ambacho haujafanya. Haleluya. Na pale sasa ndipo tunapomzuia Mungu asiweze kufanya, lakini Mungu anasema ninawapenda wale wanipendao. Ili Mungu alishajitoa msalabani kwa ajili yako, ina maana tayari alishaonyesha upendo wake kwako, hana kitu kingine tena cha kuonyesha upendo wake kwako. Ina maana sasa wewe unatakiwa kukubaliana na ule upendo au kuupokea ule upendo. Ndio anasema kwamba ninawapenda wale wanipendao. Ina maana lazima na wewe uchukue kwa sababu alikupenda, kwa sababu alikuchagua. Sasa wewe naye unatakiwa ugeuke, uanze kumpenda. Haleluya, ili uweze kufika mahali mnapotakiwa kufika. Kupenda ni uamuzi. Haleluya. Huwezi kusema nyumbani kwako unampenda mke wako afu unaondoka uache hela ya mboga. Huwezi kusema unampenda mke wako uache hela ya ugali. Huwezi kusema unampenda mke wako umpe hela ya saluni. Huwezi kusema unampenda mke wako hata ni sikukuu umpe hela ya kwenda kufanya shopping. Haleluya. Kwa maana kuna vitu ambavyo utavifanya ili vimuonyeshe kwamba unampenda. Na Mungu ndio hivyo hivyo, ndio maana anasema kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Hazina yako umeiweka wapi? Haleluya. Moyo wako uko wapi? Haleluya. Moyo wako uko kwenye vitu vya kushikika au moyo wako uko kwa Bwana? Haleluya. Kwa maana Biblia inasema itakufaidi nini ukipata ulimwengu wote alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo sasa kuna mahali ambapo ni lazima tujue mahali ambapo tunaweza tukageuka, tujue mahali ambapo tunaweza tukarudi ili Bwana aweze kufanya. Katika ile Warumi 8:37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda kwa yeye aliyetupenda, na sio kushinda tu, anasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Yesu Kristo ametuahidia kushinda, na sio kushinda tu, bali anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jioni ya leo ninatamani tu kwamba urudishe moyo wako kwa Mungu. Haleluya. Biblia anasema angalia mahali ulipoangukia, nirudishie ule upendo wa kwanza, ule upendo ambao ulikuwa unasubiri kwamba Jumapili itafika lini niende kanisani, ule upendo ambao ulikuwa nao kwamba niko mjini nifanye Haraka nataka niende nikaombe. Haleluya. Ule upendo ambao ulikuwa ukikaa unasema, mbona hawajatangaza kufunga? Ninatamani kufunga, basi nitafunga hata peke yangu. Mungu anasema rudisha ule upendo wa kwanza. Angalia mahali ulipoangukia, anachokitaka Mungu kwako. Na ndio maana hiyo ndio amri ya kwanza na ya pili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mungu anataka urudi ili aweze kumwondoa huyo aliyesimama mbele yako, kwa maana ni ahadi kwamba hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haleluya. Mahali popote ambapo ulikuwa unasikia sauti hii na unatamani kutengeneza maisha yako na huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuzungumzi masuala ya dini, bali tunazungumza masuala ya mahusiano binafsi, kwamba uanze kumwona Mungu katika maisha yako, usikie sauti ya Mungu. Inaweza ikawa ulikuwa uko vizuri, lakini kuna jinsi tu, kuna namna mambo mengi yamepita hapo katikati, unajikuta kwamba unapita katika ukame wa kiroho. Basi nyanyua tu mikono yako juu mahali uliko na useme maneno haya nyuma yangu. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. E Mungu, niwezeshe kusimama sawa sawa na neno lako. Ninajua ninakupenda, lakini ninajikuta nafanya vitu visivyo sahihi. Roho Mtakatifu, ukanisaidie, niwezeshe kusimama sawa sawa na maagizo yako yote, ili niweze kukuona katika nchi ya walio hai. Sasa unaweza kunyanyua tu mikono yako juu niweze kuomba na wewe. Na kama unaumwa na mahali popote, weka mkono wako mmoja mahali panapouma na mkono wako mwingine nyanyua tu mbele juu mbele za Bwana kama ishara ya kusarenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninawainua watoto wako mahali popote walipo duniani, ninawaleta mbele zako sasa katika jina la Yesu Kristo, nikienda kinyume na udhaifu wowote waliokuwa nao katika mwili, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninalaani roho zote za magonjwa, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kila jina. Ninasema nawe kansa, ninasema nawe kisukari, ninasema nawe pressure, ninasema nawe hepatitis, ninasema nawe COVID katika jina la Yesu, ninasema nawe HIV, ninakulaani sasa katika jina la Yesu. Ninasema kauka na utoke katika huo mwili, ninakuamuru achia huo mwili katika jina la Yesu Kristo. Kila uhalali ulio nao juu ya huo mwili ninauvunja sasa, ninaung'oa na kuubomoa, ninauteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninasema nawe depression, makandamizo ya moyo katika jina la Yesu, huzuni ya kupitiliza, ninasema nawe achia katika jina la Yesu. Ninakukemea, ninasema nawe huzuni ya kupitiliza, toka katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka katika jina la Yesu, ninasema achia. Ninasema nawe roho ya uchongo katika jina la Yesu, mwachie huyu mama, mwachie huyu baba, mwachie huyu binti, mwachie huyu kijana katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza, mapepo na majini, nasema nanyi mizimu, ayaachia, jibue katika jina la Yesu. Nasema jibue, toka kwenye maisha huyu mama, toka kwenye maisha huyu baba, toka kwenye maisha huyu binti na huyu kijana, toka kwenye kazi ya mikono yake, toka kwenye biashara yake. Ninasema achia, ninaachilia makaa ya moto, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, search their houses, search their hearts, Lord. Chochote ambacho sio cha kwako kilichoingia na kuweka makao katika mioyo yao, katika nyumba zao, ninakiamuru sasa kikateketee katika jina la Yesu Kristo. Ninasema teketea katika jina la Yesu Kristo. Ninasema achia katika jina la Yesu. Kila uhalali ulio nao ninauvunja kwa jina la Yesu, ninaupomoa kwa jina la Yesu, ninauteketeza kwa jina la Yesu. Ninatangaza amani, amani katika mwili, ninatangaza uzima na uponyaji kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo. Uwe mzima mahali uliko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Wote tuseme amen. Piga Bwana Yesu makofi, haleluya.
Basi tunaomba utupigie simu kwa njia ya Messenger au kwa njia ya WhatsApp katika namba 0768 12 12 13, 0768 12 12 13 au namba 0754 0754 48 33 28, 0754 48 33 28. Tutumie message, utuambie jinsi ambavyo vipindi hivi vimekubariki, na kama una ushuhuda wako basi tunaomba ututumie ushuhuda wako. Lakini pia hapo kwenye hiyo page ya Facebook na kuna mahali pameandikwa share, comment, like. Hebu hakikisha kwamba una share, hakikisha kwamba una comment, hakikisha kwamba una like, na hapo palipoandikwa subscribe basi pabonyeze na hapo. Haleluya, pabonyeze na hapo ili kila tunapokuwa hewani basi ikujulishe kwamba tuko hewani. Basi na wewe ambao unataka kutoa sadaka yako kujiunganisha na madhabahu ya kanisa la Jesus Power Miracle Center iliyoko Arusha Sombetini chini ya askofu wake mkuu Dr. Dunstan Haule Maboya, basi unaweza ukatuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba 0768 0768 12 12 13, 0768 12 12 13, na jina litakalojitokeza ni Jesus Power. Sasa kamata sadaka yako, na wewe ambao unatoa sadaka kwa njia ya M-Pesa, kamata simu yako niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninainua sadaka hii kama mbegu mbele zako Jehova, nikiomba Mungu kazi za wanao zikafunguke, ukawabariki Bwana, ukatengeneze njia mahali ambapo hakuna njia, na pasi wako na yoyote na chochote kitakachosimama mbele zao siku zote za maisha yao, kama ulivyonena na Musa, kama ulivyonena na Joshua, kama ulivyonena na Jeremia, neno hili Mungu likawe kwao katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Basi wakati unaandaa simu yako kwa ajili ya kutuma M-Pesa, na wewe ambao umeketi mahali hapo unaleta sadaka yako, dada yetu Light atuletee wimbo wake mzuri kabisa. Piga makofi wakati dada Light anakuja. Piga makofi wakati dada Light anakuja. Haleluya, haleluya. Shangilia basi kwa kumaanisha.